But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Watu wa Mombasa amkeni, mwenye ocean anaikujia. Mumfungie takeaway aitoke hapo. In fact hapo tunaweza weka housing levy. Mabedi sita hapo kama milioni 4.
That Indian Ocean belongs to him. It does not belong to anybody else. The Indian Ocean belongs to President Yoweri Museveni. And he wants that ocean to build his own navy.
Haifai hata kidogo. So mimi najiuliza Wakenya, mbona tumenyamaza hivi na Museveni amesha declare war?
My people, Museveni wa Uganda, I think ni uzee inamsumbua. Ati the Indian Ocean belongs to him and he is entitled. And in the near future, there might be war about the Indian Ocean. Who doesn't understand that Uganda is a landlocked nation?
Ukipigana, ukikuja tupigane na Kenya uvicha huwezi shinda. Swali yangu ni utapata access ya sea?
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Ama ukishapigana hiyo sea itabebwa na hiyo vita iletwe Uganda.
We've got some breaking news from Uganda now. President Yoweri Museveni says that the Indian Ocean belongs to him. Indian Ocean is Yoweri Museveni's ocean. He is entitled to it, and people should take care because there might be wars in future because that Indian Ocean belongs to him. It does not belong to anybody else. The Indian Ocean belongs to President Yoweri Museveni, and he wants that ocean to build his own navy. Yeah, and do his own exports. So hataki maneno za railway na sijui nini ya.
But that ocean belongs to me. Because where is my ocean? I am entitled to that ocean. In future we are going to have wars.
Watu wa Mombasa amkeni, mwenye ocean anaikujia. Mumfungie takeaway aitoke hapo. In fact hapo tunaweza weka housing levy. Mabedi sita hapo kama milioni 4. Hata inakula space. We kujieni hiyo. You got yo. Banange come for your ocean because it is taking our space. Can we close for you take away? Tunaweza wafungia manongwe nyinyi. Ocean, ocean. Mtu anakezekanga anakuwa nongwe nini? Ama anachizi. Huyo jamaa anachizi. We tebu mumwangalie. Ndo amekumbuka ni yake. Na hiyo miaka yote ameishi kama amenyamaza tu. Sasa saa hii ameona ni kama we come for it basi. Kujia, njoo. Come for your ocean because even it is tiring us.
Wakenya, Museveni amedeclare war kati ya Kenya na Uganda. Na Museveni amesema ya kwamba Indian Ocean iko Uganda na mtu yeyote mwenye atajaribu kupinga hiyo atapigana na yeye vilivyo. Na mtoto wake General Muhoozi amesema ya kwamba in the near future kutakuwa na vita kati ya Kenya na Uganda. Tutakuwa tunapigania nini? Indian Ocean. Unajua Indian Ocean iko wapi? Mimi huyu mzee nilisema tangu tu Raila akufe na yeye pia akapelekwa huko OC akakuwa admitted. Huyu mzee amerudi kama akili yake iliruka. Na huyu mzee it's high time yenye tunafaa kuonyesha huyu mzee ya kwamba Wakenya si watu wa kucheza nayo. Unajua huyu mzee anaendelea kuongea na sisi tumenyamaza. Na anachukua advantage. Huyu mzee tunafaa kumstop kwa sababu huyu mzee atakuja hata hapa Kenya. Atakuja hata hapa Kenya kuanza kutu advise ama kuanza kutupea directions. Na hii ni kitu yenye haifai. Haifai hata kidogo. So mimi najiuliza Wakenya, mbona tumenyamaza hivi na Museveni amesha declare war?
My people, Museveni wa Uganda, I think ni uzee inamsumbua. Ati the Indian Ocean belongs to him and he is entitled. And in the near future, there might be war about the Indian Ocean. Who doesn't understand that Uganda is a landlocked nation? How can they demand the Indian Ocean? How can they even come up with the navy without an ocean? Oh my goodness. Alafu anajaribu kuinsinuate, giving an example ati watu kama wanaishi Kwa ghorofa. Inamaanisha ati watu wenye wako huko kwa zile floor za juu, compound si yao huko chini. Museveni bana, wewe rudi, wewe rudi kwa kitanda ulale. Hey! Imekuwa too much. Ama Wakenya, ile privatization bill imefanya mambo. Unajua tusipige kelele bure tupate privatization bill ilitenga kitambo na tuko na mdomo hapa online. Anyways, aluta we.
My friend, Kenya kama iko na sea, Uganda haina sea. Inakujia wapi?
Ni laana zake.
Si uongee na Mungu muulize mlikosea wapi? Mambo ya vitu sasa, hata ukipigana, ukikuja tupigane na Kenya of which huwezi shinda. Swali yangu ni utapata access ya sea?
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Ama ukishapigana hiyo sea itabebwa na hiyo vita iletwe Uganda. You know, sometimes me I wonder which kind of presidents we have in this Africa. Tafadhali Yoweri Museveni, use your mind. Stop being stupid.
Anatumia akili ya Sudi.
Tafadhali. Tuheshimiane, ndio maana Bobi Wine anakupigaga kila siku huko. Na ataendelea kupiga kila siku.
Juu anatumia akili ya anatumia akili ya Sudi, Babu Wine anatumia Babu Ino.
Let me tell you, let me tell you, Yoweri Museveni, some things require common sense. Kama ongea na Kenya vizuri, mjue vile mnaweza saidiana in terms of trade. Ujuage ukitumia sea ya Kenya, what and what precautions or what advantages will Kenya gain. Lakini kutuambia ati unataka vita ianze ndio sea. Sasa vita italeta, wewe acha ujinga bana.
Na yeye ndiye ame.
Use your mind. Sometimes watu wengine wananikasirishaga bure bwana.
Guys, amkeni msikie vile rais wetu jirani anasema. Haki ya nani, mimi nitajionea vitu kwa hii mitandao. Eh? Usikii rais pale jirani pale Uganda amesema, eh? They might be landlocked country, yani kumaanisha hawako karibu na any water body. Lakini hiyo Indian Ocean, Indian Ocean ni yao na anaweza ichukua. Eh, kia nani, nini mambo gani? Hey, ati anaweza ichukua na ni yake. That is maneno yake, not mine. Sasa mimi swali yangu ni how will you take it? Sisi hata hatuna shida na ikue yako. Sisi hatukatai, sawa ni yako. Utachukua aje? Yaani mimi nimeshindwa yani hata hai Waganda. Waganda. Ai yenyewe mko na shida kubwa. Yaani mko na tuka shida mahali na si kadogo. We, anyway, sina ubaya. Majirani zetu Waganda, sina ubaya. Mimi ni information nimefikisha. Rais wenu yeye mwenyewe akasema, your president said that Indian Ocean is his and he can take it anytime. We, hey, hey.